إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون كما قال تعالى: إن للمتقين مفازة. بعد الحمد والثناء على الله سبحانه وتعالى بما هو أهله، كذلك صالنا سلام يا بنا متوم محمد عليه الصلاة والسلام. إخواني في الله، اعلموا بارك الله فيكم أن الإنسان مأمور بالطاعات في كل الحالات، ومنهي عن المحرمات في جميع الأوقات. Tambueni enyi waja wa Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaamrisha waja wake wamtii katika hali zote, kama ambavyo amekataza kuyafanya yale ya haram katika nyakati zote. Na maelekezo haya ya Allah subhanahu hupata umuhimu mkubwa pale mwanadamu anapokuwa mwisho wa umri wake, anapokuwa kwenye pumzi yake ya mwisho. Fil haqiqa, yule ambaye atayaaga maisha ya dunia akiwa anatenda amali njema, ni ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala qaddara lahu alkhair, Allah amemkadiria khairi, amemtakia khairi. Anasema alayhi salatu wassalam, inna Allah idha ahabba 'abdan ista'malahu. Qalu wa kayfa yasta'miluhu ya rasul Allah? Qal yuwaffiquhu li'amali khairin au li'amali salihin thumma yaqbiduhu alayhi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hakika Allah subhanahu anapomtakia khairi mja wake huwa anamtumia. Wakasema masahaba wa bwana mtume alayhi salatu wassalam, wakauliza, ya Rasul Allah, wa kaifa yastamiluhu, ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anamtumia mja wake? Faqala alayhi salatu wassalam, yuwaffiquhu li'amali khairin au li'amali salihin thumma yaqbiduhu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kumtumia mja wake humpa tawfiq akafanya amali ya khairi, kisha anayachukua maisha yake akiwa anafanya khairi hiyo. Ndio maana wema waliotangulia as-salafu salih ilikuwa himma yao, takwa lao ni kupata husna al-khatima. Allah azza wa jalla anatueleza ndani ya Quran akhbar za mitume mbalimbali. Ametueleza habari za Yaqub, Ibrahim pamoja na Yaqub. Yaqulu subhanahu, wawassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Nabiyullah Ibrahim aliwahusia wanawe juu ya kalimati tauhid, aslamtu li rabbil alamin. Lakini vile vile Yaqub Aliwahusia wanawe juu ya Uislamu. Kila mmoja anamwambia mtoto wake, ya baniya inna Allah astafa lakumuddin, hakika Allah amewachagulia dini ambayo ni Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msife wakati mnakufa isipokuwa mfe mkiwa ni Waislamu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran ametuhimiza na kutuelekeza umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambao mmeamini muogopeni Allah haki ya kumuogopa kwa kujiepusha na mambo ya haram na kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala msife wakati mnakufa isipokuwa mfe mkiwa ni Waislamu. Aya hii ndugu zangu inatuelekeza wakati sisi tumefikwa na mauti, tuko kwenye sakaratul maut, tunatokwa na roho, tujitahidi wakati huo tuwe katika iman, tuwe katika tauhid, tuwe katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lidhalika kana salafuna salih yakhafun min su'il khatima. Ndio maana wema walikuwa waliotangulia walikuwa wanaogopa mno sana mwisho mbaya, ikiwa himma yao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kupata mwisho mzuri. Anasimulia Ibn Rajab alayhi rahmatullahi ta'ala kuhusiana na Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, anasema kana Sufyan ibn Sa'id al-Thawri yakhafu min as-sawabiq wal khawatim. Alikuwa Sufyan ibn Sa'id al-Thawri anaogopea sana matendo yake, na alikuwa anasema la adri man kutibtu fi ummi alkitab la'alli kutibtu shaqiya, sijui kwa Allah subhanahu wa ta'ala nimeandikwa mimi mwisho wangu nitakuwa ni mtu aina gani, je nitakuwa ni mtu muovu? Allah subhanahu wa ta'ala anilinde na hilo. Lakini mara nyingine al-Imam Sufyan al-Thawri rahimahullah alikuwa anatokwa na machozi, analia, anasema akhafu an uslaba al-imani inda al-maut, naogopa nisije nikavuliwa iman wakati ndiyo naiaga dunia. Malik ibn Dinar alayhi rahmatullahi ta'ala alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mja mwema, kana zahidan wari'an, kama anavyomuelezea al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah. Mara nyingine katika swala za usiku, katika qiyamul layl, baada ya kumaliza swala za usiku anatokwa na machozi, analia, anasema ya Rabb arafta ahla aljannati wan nar, ewe Allah wewe unawajua watakaoingia peponi na unawajua watakaoingia motoni. Fala adri fi ayi manzilin yakunu Malik, lakini mimi sijui, mimi Malik sijui ni sehemu gani itakuwa ndiyo mashukio yangu, je ni peponi au ni motoni? Hawa ni as-salafu salih, wema waliotangulia, ambao lau tungeonyeshwa amali zao tungekubali hakuna kinachowazuia baina yao na pepo isipokuwa mauti, lakini bado walikuwa wanatafuta husna al-khatima, mwisho mzuri, upande wa pili wakijiepusha na mwisho mbaya. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika yale ambayo yatamsaidia Muislamu aupate husna al-khatima, na kila mmoja wetu hapa anatarajia kupata mwisho mzuri, lakini kuna asbab, kuna mambo Muislamu kiyafanya Allah azza wa jalla atakuruzuku husna al-khatima. Pa kuanzia ni maneno ya Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema laqad ajra Allahu al-karim 'adatahu bikaramihi anna man 'asha ala shay mata alayhi wa man mata ala shay bu'itha alayhi. Anasema umekuwa ni utaratibu wa Allah mkarimu, kwa ukarimu wake ameweka utaratibu huu, man asha ala shay mata alayhi, anaishi katika hali fulani basi atakufa na hali hiyo. Wa man mata ala shay bu'itha alayhi, na anayekufa na hali fulani Pia utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala atamfufua akiwa na hali hiyo. Kwa hiyo anaishi akiwa anatenda amali njema, ni ishara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamchukua akiwa anatenda wema. Lakini anayeishi ikiwa maasi ndiyo maisha yake, ni muhali mno, ni ngumu sana mtu huyu kupewa taufiki ya kheri katika pumzi yake ya mwisho. Maana hadha alkalam, maana haya maneno, ili upate husna alkhatima, mwisho mzuri, ishi kama wanavyoishi waja wema. Itakuwa ni ngumu sana, maisha yako ni ya maasiya, maisha yako ni ya haram, alafu unatarajia ufe katika husna alkhatima. Msingi mmoja ambao utakufanya uishi katika hali ya taa, da kulla amalin la tuhibbu an tamuta alayhi wajtahid fi kulli amalin tuhibbu an yudrikaka almautu alayhi. Acha kila amal ambaye hupendi ufe ukiwa katika amali hiyo. Wajtahid fi kulli amalin, najitahidi katika kila amal ufanye amali hiyo unapenda mauti ya kudiriki ukiwa katika amali hiyo. Asa ukastahiki rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, akakupa na kukuruzuku husna al-khatima. Fahadha matlabu al-atqiya al-asfiya min ibadillahi al-muttaqin. Kwani husna al-khatima ndio takwa la waja wema wacha Mungu waliochaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, katika mambo ambayo kadhalika atamsaidia muislam aupate husna al-khatima ni husnu dhanni billah, kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana njema. Maana dhana njema, udhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma zake hata niadhibu, bali atakwenda kunisamehe. Lakini hii iman unatakiwa uwe nayo zaidi wakati wa kutokwa na roho. Uiogope adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vile vile utarajie huruma na msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayekusanya haya mawili, Mtume alayhi salatu wassalam anasema Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokitarajia na atamlinda na kile anachokihofia. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama inavyosimuliwa na Anas radhiyallahu ta'ala anhu, zara shaban wa huwa fil maut. Mtume alayhi salatu wassalam alimtembelea kijana fulani akiwa ndio anatokwa na roho. Faqala alayhi salatu wassalam, kaifa tajiduka? Mtume alayhi salatu wassalam akamuuliza yule kijana, unajisikiaje? Faqala dhaka shab, akasema wallahi ya rasul Allah arju rahmat Allah wa akhafu adhab Allah. Wallahi ewe mtume wa Allah, mimi sasa hivi wakati natokwa na roho, niko katika sakaratul maut, ninavyojisikia hivi sasa, arju rahmat Allah, natarajia huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, wa akhafu adhab Allah, lakini vile vile na khofia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala alayhi salatu wassalam, ma yajtami'ani fi qalbi 'abdin fi mithli hadha al-mawtin illa a'tahu Allah ma yarju wa amanahu mimma yakhaf. Hayakusanyiki mambo haya mawili kwa mu'min, kwa moyo wa mu'min katika hali kama hii ya kutokwa na roho, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokitarajia na atamlinda na kile anachokihofia. Hii inaitwa husnu dhanni billah, kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana njema. Lakini kadhalika katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam anasema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, asife mmoja wenu isipokuwa afe wakati ambao anamdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana njema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Ikhwani fillah, al-amru thalith istiqamatu fi din, al-istiqamatu fi din. Jambo la tatu katika mambo ambayo yatatusaidia sisi kupata husna al-khatima ni kuwa na msimamo katika dini, kuwa na istiqama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi, na hii ni katika mambo ambayo ni muhimu sana katika sababu ambazo zitatufanya tupate husna al-khatima. Tusiwe tunayumbishwa na upepo. Dunia imekwenda kulia na sisi kulia, dunia imekwenda kushoto na sisi tunaifuata. La, ma hakadha yakunu almu'min. Mu'min hawi hivi. Lazima uwe na msimamo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min ni kama vile alivyomueleza Mtume alayhi salatu wassalam, wattinu anfusakum in ahsana an-nas an tuhsinu wa in asa'u fala tudhlimu. Kweni madhubuti katika nafsi zenu, kweni na msimamo katika nafsi zenu. Watu wakifanya vizuri fanyeni nao, lakini watu wakiharibu msiendelee kuharibu pamoja nao. Alistiqama fi din ni jambo la msingi sana kwa Muislamu, itamsaidia kuendelea kubaki katika mstari wa sawa mpaka pumzi wake ya mwisho. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. Hakika wale ambao waliotangaza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu Allah, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, tatanazzalu alaihimul malaika, Allah anasema waja hawa wanateremkiwa na malaika inda almaut, wakati wa maut, alla takhafu wala tahzanu, malaika wanawaambia msiogope wala msihuzunike. Alla takhafu, msiogope juu ya yale mnayokutana nayo baada ya hapa, wala tahzanu, wala msihuzunike juu ya maisha mlioyaacha hapa duniani. Waabshiru, na chukueni bishara, pokeeni bishara, biljannati allati kuntum tu'adun, mtaingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaahidi. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ndio vipenzi vyenu. Tulikuwa vipenzi vyenu duniani, lakini vile vile tutakuwa vipenzi vyenu akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Al-amru ar-rabi' wa bihi nakhtimu wa hiya ad-du'a. Jambo la mwisho ni ad-du'a, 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 kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku husna al-khatima, aturuzuku mwisho mwema. Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza waja wake kumwomba yeye peke yake bila kumshirikisha na chochote. Ad-du'a ndio silahul mu'min, ndio silaha ya mu'min. Msikilize Nabiiullah Yusuf anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima. Rabbi qad ataitani min al-mulk وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين توفني مسلما وألحقني بالصالحين توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Nifishe nikiwa ni Muislamu na unikutanishe na waja wako wema. Huyu ni Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam. Je, mimi na wewe ambao ni watu wa kawaida, hali inakuwaje? Ambao sisi hatujalindwa na madhambi na maasiya kama walivyolindwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku husna al-khatimah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.